Chama tawala. Asante sana Madam Speaker kwa sababu ya kunialika kwa Bunge la Mwananchi ambao ni ya Embakasi Central. Kwanza ni shukrani sana nyingi kwa sababu sijawahi pata nafasi ya kuungana na nyinyi. Kwanza Madam Speaker, niseme ya kwamba jana tulizindua ile machine ambao ni King, ambao ni za kuchukua zile kura, na tuliweza kuzindua ile mradi jana, na kwa hivyo zile mashini zote nataka nikuhakikishie Madam Speaker, leo Embakasi Central sote, ward zote tano, mashini zote zinafanya kazi na zimeanza kuzunguka. Kwa hivyo hapo nimekuhakikishia hiyo nafasi inaenda vizuri. Jambo la kwanza, kwa sababu ya mada ya siku ya leo, sikuwa nataka kuchanganya mambo mingi sana, lakini ningetaka kwanza niingie kwa jambo ambalo ni la gavana wetu Sakaja, na jambo la pili tuongee kuhusu watu kubomolewa pale soko ya Gikomba. Niseme ya kwamba mimi nikiangalia kwa ubali, nilikuwa kwa TV nikisoma habari saa 1, nikaona ya kwamba Johnson Sakaja amewindwa na mapolisi ati anataka kukamatwa pale City Hall. Nikajiuliza, je, kutoka asubuhi mpaka jioni hawakuwa wanaweza kutrack yule gavana? Nikaona hiyo ni kama njia ya ujanja imetumiwa ili watu wa Gikomba wakuje kuvamiwa usiku wa manane. Kwa nini? Kwa sababu wakati gavana imesemekana already anatafutwa kwa sababu ya makosa ya Senate, ya makosa ye mwenyewe hajaenda kwa Senate. Je, inahusu aje already gavana anatafutwa na ili hali watu wa Gikomba wanavamiwa usiku? Je, nikajiuliza ya kwamba watu wa Gikomba kwa sababu walikuwa wanavamiwa usiku wanafaa kulilia nani? Wanafaa kulilia gavana ambao amesimamia kaunti ya Nairobi. Lakini je, kwa sababu already walikuwa wamefishwa, ile kitu ilikuwa imefanywa chini ya maji ya kuonyeshana ya kwamba gavana anatafutwa, so wao wangelilia nani? Wangelilia gavana ili hali hata yeye alikuwa anatafutwa, ndiye kukabomolewa na vitu zikaibiwa kama yeye ako kwa mashimo. Niseme namna gani? Mimi kama Mbamba ambao amesimamia Embakasi Central chama tawala cha UDA, mimi hapo sijafurahia. Kwa nini? Kwa sababu nimesikia kilio ya wafanyi biashara wenzetu kabila zote ambazo walikuwa wanafanya biashara pale Gikomba. Je, ni lazima watu wakibomolewa kuibiwe? Kwani kazi ya security ilikuwa gani? Ni lazima mama mwenye alikuwa anauza viatu Gikomba akuje kubomolewa ile nyumba yake, zile viatu sikuje kuibiwa? Kwani security wenye walikuwa wamekuja kubomoa, kwani ndio waisi? Hiyo ni jambo la kujiuliza. Je, yule mtu alikuwa na loan pale Gikomba atapotelea wapi? Na ni lazima akuje kudaiwa na wale watu ambao wamemkopesha zile pesa. Kusema ukweli, serikali yetu wakati tulikuwa tunafanya kampeni tulikuwa tunasema ni bottom up. Bottom up ni kumaanisha namna gani? Ni kuinua mwana biashara akiwa ni mama, ni kijana, mtoto wa ule mwana pikipiki ambao ni wa boda, aweze kutoka kwa pikipiki aende kwa personal car ama aende kwa gari nyingine kubwa. Lakini je, hiyo ishara tosha ya jana inaonyeshana already serikali kuna mahali tumeteleza kiasi. Tumeteleza kwa nini? Kwa sababu already wale watu wanalia Gikomba saa hii, wengi wanalia vitu zao zimeibiwa, vitu zao zimechukuliwa usiku, zimeibiwa kukibomolewa. Je, mbona hamukuwa mumepatia wale tahadhari ya kuambia ya kwamba mjue leo ni leo, jioni tunakuja kumfahamia kila mtu na ahamisha kitu yake? Hapo tumefail, tumepotea kwa ubali. Jambo lingine ningetaka kusema ya kwamba saa hii tumeingia kwa wakati wa kampeni, tumeingia kwa wakati wa kura. Lakini je, kama tunaingia kwa wakati wa kura, kubomolea mtu na kufuata ambao ni MP mwizi mkora mwenye ameiba milioni karibu 80 akisema sijui ni ambasa ama ni ya kitu ingine. Je, mbona huyu hafuatwi? Kama mtu anasema yeye ni mtu wa upande wa serikali, mbona anafuatwa kama yule mtu wa upande wa opposition? Hapo sisi kama wazazi ama wenye wa kwa ile chama tawala, kuna mahali tumepotelea.
Sikuwa na mengi, lakini ningesema poleni sana watu wa Gikomba. Hata sisi tukue huku kwa ground tunafikiri mmefanyiwa kitu ambayo sio haki, lakini Mungu mwenyewe mwenye anaishi milele atakuja kumsaidia na kumwangalia mara tena. Asanteni sana. Thank you very.